Good evening and welcome back to KTN Prime. Now, residents of South Ngariama in Kirinyaga County are a worried lot after having to cross the deadly river Nyamindi without a bridge for close to 4 months. School-going children and casual laborers in the farms are the worst affected, owing to their compulsory nature of activities, even as the water levels keep rising because of the rains upstream. Our reporter Ibrahim Karanja was in South Ngariama and now tells of the sad tale that has been brewed by neglect from the authorities.
The birds that chirp around River Nyamindi are perhaps the only hope that there is life beyond these deadly waters. Locals have died and others are left with harrowing memories after coming close to death while crossing the over 10 meters wide river. In October last year, a bridge that connected the two sides was swept away by raging waters, effectively making the journey across Nyamindi even riskier.
Hapa kuna kijiji, hapa kuna mashamba kubwa na watu wanalima zaidi. Sasa unakuta wakati mishiri inavunwa, kuna akina mama wanatoka zaidi hii zaidi ya 1000.
Watoto tumekuwa tukishindwa tutafanya namna gani. Wakati mwingine ikinyesha hakuna kuwapeleka shule, wanakaa nyumbani.
It is about 7:45 in the morning here at the riverbanks of River Nyamindi in South Ngariama in Kirinyaga County. Our initial target was to be here by 6:30 so we can capture the huge number of students who are said to be gathering here to prepare to cross the river to Kiombo school that is across the river. However, due to the poor roads coming to this side, about 30 kilometers of poor roads, we were stuck in the mud for about 40 minutes. But luckily, when we got here, we found one student who was being accompanied to school by his father. It has now become a routine for Ezekiel Kinyua to cross this river at least 4 times in a day. His son, Caleb Macharia, is in class 4 and already is facing hurdles to access education.
Hii matatizo ambayo mimi napata kila siku ni kumvukisha hii mto kila siku na kumchukua jioni kurudi, na kuna saa ingine hii mto inabeba hata miti, hiyo tunaogopa sana. Kuna saa ingine nakuja na mti, saa ingine maji imefurika, ikifurika hata kupata unga ni shida.
But despite the difficulties, Ezekiel was able to carry his son across. But he cannot go far from the village. He must be by the banks of Nyamindi River to receive him by 5 p.m. Jemima Wairimu, however, is saddened that her children would be away from school for yet another day. She couldn't get them across.
Kama leo maji ni mingi sana, hata nimeshindwa na kuvukisha watoto kwa sababu tunaingia kwa mto, unabeba mtoto mmoja, unarudia mwingine, na niko na watoto watatu.
They have to go back home, not sure of when next they will be in class, not with the unpredictable weather pattern that often increases the water levels unannounced.
Hata asubuhi niliambia hao watoto wataenda shule 2021 kwa sababu mtu aende arudie klasi yenye yako, kwa sababu afadhali uhai kuliko shule. Kwa sababu mtoto akikufa nitasomesha nini?
As is routine, 8 a.m. would see more and more groups of people take the leap of faith into the cold waters. I decided to engage some in a brief conversation.
Mnasikia kama mko safe mkivuka hivyo?
Hapana, hata mtu anasikia baridi.
Hata kugonjeka utagonjeka hapa.
Eh?
Baridi kila saa, kila saa, jioni na asubuhi.
Juzi hapa hivi kuna mtu alienda na maji, juu maji ilikuwa mingi, akapelekwa na maji, alienda kushukuliwa na huku mbele kama amekufa.
Huwa navuka hapa kila asubuhi kwenda kuangalia kwa shamba, mahindi itaozea kwa shamba.
The bridge that previously lay across this river is left rusting meters away. They say that efforts to seek help from relevant authorities have not been fruitful.
Tumana huko wakasema ati hawana pesa ya emergency. Okay? Lakini wanapata pesa ya kwenda Mombasa, ya kwenda Kakamega, ya kwenda Kisii, wakituambia BBI. Sisi hata hatuelewi BBI ni nini na hatutaki kusikia.
When contacted for comment by the Standard, Kirinyaga Deputy Governor Peter Ndambiri said that he wasn't aware of the problem, going further to ask us details of a dire situation right in his own county. Meanwhile, it is a deeper struggle, a deeper pain, with those not familiar with this treacherous journey occasionally stepping into deep sections of the river. Danger lurks in the silent waters. Ibrahim Karanja, KTN News.
And we hope that story by Ibrahim Karanja is a wake-up call to the leadership in Kirinyaga County, the entire